Yohana 3 mstari wa 18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Ameshakwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la Bwana pekee wa Mungu. Anasema, narudia tena mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu anasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Asiyeamini kwamba Mungu yupo ameshakwisha kuhukumiwa, ameshakwisha kuhukumiwa. Sasa mwanadamu, ngoja niishie hapa, lakini ujumbe wangu ukiona kwenda parefu sana kulingana na muda, ngoja niishie hapa. Nitaendelea kadri siku zinavyoendelea kutafsiria kwamba mwanadamu unamhitaji Mungu wala uhitaji vitu vya ulimwengu. Uhitaji kujipamba kwako, kujipamba kwako kwa moyoni, kukiwa kwa moyoni kutatokeza nje kwamba wewe ni kiumbe gani. Ni kiumbe gani? Ndio maana wakati mwingine mtu akiwa ana nia mbaya, yani akiwa ana chuki na wewe muda mrefu sana, chuki aina yote muda mrefu, ingawa nje anakuonesha na furaha na anaonesha na amani na wewe, lakini yeye ingali ndani ameweka chuki ya muda mrefu sana, ile chuki itaanza kuzalishwa, itaanza kuzalisha, itazalishwa, itakuwa ile chuki inaendelea kukua, ikiendelea kukua itakuwa inatoka sasa nje kidogo kidogo, inakuwa inatoka nje. Hata yani yule aliyemchukia atakuwa akimuona mtu zaidi kabisa kwamba huyu mtu mbona kama amenichukia. Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba kujipamba kwenu kuwe kwa rohoni, kuwe kwa rohoni, kukiwa mkishajisafisha huku, mkishajipamba huku, kwamba huku kutatokeza nje kwamba nyinyi ni viumbe wa aina gani. Bila kwambia mwanadamu, unahitaji ibada. Kama unahitaji kufuatilia ibada za unahitaji kufika kanisani ninakosali mimi kuliko nifanye mimi niwe ni kiumbe fulani ambaye ugonjwa ukai wa aina yote. Ugonjwa ukai. Ugonjwa ukai. Ngoja nikusomee Tito hapa. Kusomee Tito hapa. Ushikie uzima ambao Mungu aliwaahidi. Alituahidi kwa nao. Ambao Mungu alituahidi kwa nao. Ona uzima ambao Mungu aliuahidi kwa mwanadamu kwamba atakayemcha tu atakuwa na uzima wa milele. Tito sura ya kwanza mstari wa kwanza anasemaje? Anasema Paulo mtumwa, huyu ni Paulo sasa. Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa katika tumaini. Haya, katika tumaini, sikia uzima ambao Mungu aliwaahidi. Anasema katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele. Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi kwamba tutakuwa na uzima, sisi tutakuwa na uzima. Sasa huo uzima tunaupata wapi? Huo uzima tunaupata kwenye ibada, tunaupata kwenye kufanya ibada, tunaupata kwenye kukaa sana kanisani na kupata na kusikia sana elimu za Mungu sana sana na kuomba sana. Huo uzima unapatikana na kujitenga makundi machafu. Huo uzima utakaa, tutakuwa ni viumbe ambaye hatuumwi. Mungu asiyeweza kusema uongo alituahidi tutakuwa na uzima wa milele. Mwanadamu, mimi niishie hapa. Unayetaka ibada, comment tu kule YouTube, nitaweza kujibu tu kwamba kanisa, kwa sababu mimi niko Mafinga na nafanya ibada, niko Mafinga mjini. Unayetaka kufuatilia ibada zetu, unayetaka kufanya ibada zetu, unayetaka kufika kanisani kwa uliopo Mafinga. Mimi niko Mafinga mjini, mtaa wa Zanzibar, kama unaosikia mtaa wa Zanzibar, Transformer, ndipo lilipo kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Utakuta pale kuna kibao kimeandikwa Kikosi Kazi cha Injili, lakini kama zaidi ya hayo nitaweza kuweka namba hapo, utaweza kupiga ili uweze kuwasiliana na watu kadha wa kadha kwamba uwezaje kufika hapa ili tuweze kukuelekeza. Mimi nakwambia siongei hivi nikiwa nahitaji sijui pengine watu wawe wengi. Mimi nataka nikwambie kwamba hata wewe ushiriki uzima, ushiriki raha ninayo kwa nayo mimi. Uwe na wewe uwe nayo, sio kwamba mimi sio kwamba angalau hata wewe uone kwamba kwa kweli maneno Maneno yale, maneno ya Mungu sio bure, sio bure. Huo uzima unapatikana kanisani. Neema ya Kristo iwe pamoja nao. Amen.